Nikipiga picha mkononi mtu anaweka ile dot, mbona hujavaa pete? Maneno yanakuwa ni mengi. And sasa hivi sijaivaa kwa sababu
Emergency pia.
so emergency.
Yeah.
Hii iko kidogo serious. Tulikuwa tuko mkoa, tumetoka kwenye kampeni, eh? Tulikuwa tuko Tanga.
Okay.
Tulikuwa tuko Tanga, unajua zile klipu mashabiki vuta ni kuvuta, wakaondoka na pete yangu.
Wakaivua.
Yeah.
Yeah.
Wallahi sijai kusikia pete inavuliwa kidoleni na shabiki. Wewe ndo wa kwanza.
Aling'olewa mpaka kucha na nini.
Hadi kucha.
We.
Yeah.
Sasa inapopotea nini kinachotakiwa kufuata hapo Billnass? Unanunua nyingine unamvisha tena au inabidi ajinunulie?
Kimsingi natakiwa ninunue nyingine, lakini kwa sababu hata awali nilipokuwa nimemvalisha pete, kuna mimi nilifanya kutokana, nilizungumza zaidi na mwenzi wangu, lakini kuna family matters hatukuzikuwa tumeziconsider hapo awali. So kwa sababu kuna consideration hiyo, so it has to be nifanye vitu viwili kwa wakati mmoja, yani ya sasa hivi itakuwa kivingine, umeelewa? Kwa hiyo tanunua nyingine na atavaa katika misingi mingine ambayo ipo na proper way.
Kwa hiyo kwa sasa ni mchumba asiokuwa na pete.
Pete imevuliwa bahati mbaya.
Sasa hivi wana mahusiano.
Bahati mbaya.
Yaani uchumba upo, si ndio?
Imechukuliwa.
Yeah.
Uchumba upo kwa sababu dhamira ni ile ile na nilimvalisha, sijui kwa nini, unajua Mungu naye ana mipango yake. Imetokea hiyo swala la Tanga ni ajali kazini, umeelewa? Kwa sababu mimi nimeshawahi kunyang'anya pete kwenye shows na nini hivyo, na ile kwa sababu ilikuwa ni surprise, kwa hiyo hata size ya kidole haikuwa ile ina fit kabisa, na ndio maana wakati mwingine alikuwa kama akitaka kufanya kitu anaweza kuiweka pembeni akafanya, kwa sababu
Ah, okay.
Ilikuwa iko loose.
ilikuwa iko loose.
Iko low.
Kutokana na mimi nilipima kidole kwa mazingira yangu nikaenda kuchongesha pete.
Na ya kwako si inakuwa huku na huku au?
Yeah.
Mwanamke.
Uchumba ni moja.
Usina. Bwana, inakuwa kwa mwanamke sio.
Lakini unaga wanavalishanaga.
Kwenye harusi sasa.
Ah, ile harusi.
Kwenye ndoa.
Oh. Kumbe uchumba anavaa tu mwanamke.
Yeah.
Unampiga lock, unampiga
Yeah.
Kazi.
Mama Faimu.
pili fulani.
Mama Faimu.
Yeah.
Inakuwa mwanamke.
Jamani, si nimeuliza au vibaya jamani?
Ah, Mama Faimu.
Nauliza atake kujua.
Yes.
Mama Faimu.
Kwa hiyo kwenye ndoa unavishwa nyingine tena, si ndio? Kwa hiyo zinakuwa pete mbili.
Anakuwa mbili, yeah.
Afu anamvisha na
Yeah.
Mwanamke anavaa mbili, mwanaume anavaa moja, si ndio?
mkewe.
Yeah.
Eti anamvisha na mkewe, anamvisha na mumewe.
Ndio mambo mwe mnayafafanua sasa.
Kabisa.
Unajadiliwa sana eh?
Mwijaku mwenyewe nishamuona kati ya watu ambao wamewahi kujadili kwa kina.
Wanakudiscuss.
Mm.
Hususan mimi sijawahi kufikiria kumjadili kwenye lolote. So ni level ya mafanikio. Lakini pia mara nyingi watu hujadili vitu kwa opinion zao, mood zao na namna ambavyo ilivyo.
Yeah.
Sio reality. Hakuna, yani ukweli mara zote hauna demokrasia. Yani hata watu 2000 wakisema kama hii ndoo ni nyeupe, kama ni nyekundu haibadiliki kuwa nyeupe.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo ukweli hauamuliwi na demokrasia. Hata watu 2000 wakisema kwamba Billnass labda una tatizo fulani, kama sina hilo tatizo haibadilishi, umeelewa? Au nina watu 2000 wakisema naweza kitu fulani, kama sikiwezi sikiwezi. So watu mara zote huzungumza vitu kwa namna ambavyo wao wanavipicha. Na hata ukitembea juu ya maji wanaweza kusema kwamba kwa sababu huwezi kuogelea ndio maana unatembea juu ya maji.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya vizuri watasema, ukifanya vibaya watasema, as long as you're happy, na hiyo ndo kitu muhimu katika maisha.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema labda warushe matofali maana nishazoea madongo.
Labda warushe matofali.
Mimi nimekuwa kiasi kwamba siwezi kuyumbishwa na maneno ya watu, hususan watu ambao sio watu muhimu katika maisha yangu ama watu ambao nawahitaji zaidi.
Ushazoea madongo. Maneno gani ambayo yalikuwa yanarushwa sana juu yako? Yaani kiasi kwamba sasa hivi mpaka umefika hivyo kuwa strong ni kwamba yani ushayaona haya kawaida sana.
Sijawahi kuwa concentrate hata neno moja ambalo nalikumbuka, kwa sababu huwa nadharau na kupuuza hapo hapo.
We. Huyu Mwijaku anakusema nini?
Ila mengi yanaongelewa.
Yeah, of course ninachomaki na maki tu mtu ambao anazungumza. Simaki, huwa simaki kauli, naangalia huyu kumbe. Kwa sababu naona wanaongezeka, wanaongezeka, double G na mwingine. So I see sometimes hata comments na nini wanaangalia na it's okay. Na nimefanikiwa kiasi cha kuwa sehemu ya majadiliano, kwa sababu most watu wanaokujadili sio watu ambao umewahi kufikiria hata kuwajadili. Yeah.
Umeshasikia wakizungumza kwamba Nandy anakubeba zaidi?
Of course hii ndo kazi ya pili nafanya naye. So mtu akizungumza kuhusiana na kunibeba au kufanya nini, kwa sababu mimi nimekuwa,
Sasa kwenye kubeba hawaja hawazungumzii kazi sasa.
Mm.
unaona, yeah.
Si unajua miziki yenu hii.
Kimaisha.
Yaani miziki yenu trendy, trendy na vitu kama hivyo.
Wanazungumzia kwa sababu ukizungumzia mimi ukizungumzia kwa mfano hapa huko Clouds, ukienda ukiuliza 2016 mimi nimefanya Fiesta mikoa zaidi ya 11, kipindi hata Nandy bado, umeelewa? Nifanya wimbo mkubwa kama Sina Jambo, Chafukuzi, Mazoea, imekuwa Jiwe la Mwezi. Mimi nimekuwa msanii wa pili au wa tatu kuwa katika
Sina jambo.
Mm.
Jiwe la Mwezi kipindi hiko hata Nandy bado, umeelewa? Fanya vitu vingi vikubwa kwenye hii game na naendelea kufanya kwa kadri ambavyo naweza. Kwa binadamu jinsi tulivyo, kila mtu ana namna alivyobarikiwa kwa kiasi chake, umeelewa? Kwa hiyo ikifika time mtu fulani anafanya vizuri au anafanya vizuri, mimi siwezi, Siwezi kutaka kwa sababu kwa mfano Nandy amekuwa anapata bahati, yuko nominated kwenye awards kibao, lakini kama msanii bora labda wa kike au kwenye category za wanawake, utaitaka hiyo na wewe?
Mm. Mm.
Aina ya muziki inayofahamika na Nandy ni muziki miwili tofauti.
Tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni namna ya watu ambavyo kila mtu ana namna yake ya kuchanganua mambo. Ukizungumzia kwenye swala la trending, of course wanawake wana trend zaidi kwa sababu ukiangalia watu wakubwa duniani, top 5 ya watu wenye followers wengi kwenye mitandao ya kijamii ni wanawake. Utaona wakina Beyonce, utaona wakina Selena Gomez na wengine hata sio wanamuziki wakubwa. Rappers wakubwa wenye followers ni Nicki Minaj na Cardi B. Drake ni msanii bora kwa zaidi ya miaka 10, lakini sio namba moja, ni namba 3, amezidiwa na wanawake ambao Cardi B ni wajuzi.
Mm. Binafsi umejua kutafuta majibu.
Nakupa record. Kwa ukija Tanzania, ukija Tanzania ukichukua celebrity watano wenye followers wengi, wanne watakuwa ni wanawake ama watatu.
Anafafanua.
Umeelewa? So wanawake wana namna yao kuwa. Mimi siwezi kutaka kushindana na mwanamke kwa sababu navielewa hivyo vitu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kila mtu ana namna ambavyo anaelewa.
Shule imesaidia sana.
Yeah.
Shule imemsaidia eh?
Shule imesaidia sana. Wakati shule imesaidia,
Ndio maana anafafanua sana.
Yeah.
Umefafanua?
naomba na mimi niende humo, naomba niende humo Billnass.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umejiongea vizuri, umeongea kwa pointi.
Yeah.
Naomba nikuulize swali la msingi la black or white.
Yeah.
Wewe na Nandy mpo kimahusiano, lakini nani kati yenu ana mkwanja anaingiza pesa nyingi?
Yeah. Yeah. It depends. Ukija kwenye swala la benki, it depends kwa sababu kwenye kuingiza, Nandy anaweza akawa anaingiza hela nyingi kuliko mimi.
Individually.
Hiyo iko wazi kwa sababu anafanya kazi nyingi. Lakini ukija kwenye bank statement, mimi naweza nikawa na hela nyingi benki kuliko yeye kwa sababu of course anaingiza hela nyingi na anatumia hela nyingi. Mimi sina mzunguko mkubwa sana, umeelewa?
Hiyo hela
Yaani kwa sababu vitu vingi ambavyo navifanya mimi nafanya chini, yeye ameshaanza kuonesha na mabride na manini na manini, so na ana namna yake. Hata lifestyle yetu si tofauti. Nandy akitembea anatembea gari 4 5, mimi natembea na gari moja, umeelewa?
ya pink hiyo.
Bodyguards, no, mimi na gari zaidi ya moja, lakini gari ninayotembelea ni moja, umeelewa?
Ya pink.
Na ukitaka details nitakupa details.
Ah, basi basi basi.
Na katika gari ambazo zote namiliki sina gari ya chini ya milioni 18, umeelewa? Na hiyo ni
Uko vizuri
Uko vizuri.
gari ya kawaida, umeelewa? Lakini kwenye kuspend zaidi, huyu ana spend kwa sababu pia ni mtoto wa kike, anaingiza zaidi na ana spend
Uko vizuri.
Na anatumia zaidi.
zaidi. Lakini tukija, kwa sababu si huwa tunashindana, tunaangalia sasa hivi mwezi huu benki mwenzangu umeingiza ngapi, mwenzangu umeingiza ngapi. So unajua kwa benki mimi naweza nikawa nimemzidi kwa sababu pia mwaka huu hela yake nyingi ameweka chini, amefanya matumizi mengi kama hivyo miradi nini.
Wacha.
Mimi sijafanya matumizi makubwa huu mwaka.
Huna mradi wowote.
Na miradi.
Naiona ndoa yenu ikiwa na vibe kama lot. Haina stress.